Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, jambo hili Rais William Ruto anaweza lichukulia kwamba si jambo zito, lakini huenda akaumia baadaye. Ni jambo lipi hilo? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, tunajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua ameendelea kupata uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya, ambapo tuliweza kushuhudia hapo jana Rigathi Gachagua aliweza kukutana na yule aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto, namzungumzia Mheshimiwa Mithika Linturi. Na Mithika Linturi anatoka kule maeneo ya Meru, na sasa Rigathi Gachagua na Mithika Linturi wametangaza kuweza kufanya kazi kwa pamoja na viongozi wengine kutoka huko maeneo ya Tharaka Nithi. Hii ikiwa ni ishara kwamba sasa huenda Rais William Ruto amezimwa mara moja eneo la Mlima Kenya na hasa kaunti ya Meru, ambapo unajua vizuri kwamba Mithika Linturi ako na usemi mkubwa sana hasa kaunti ya Meru, na kwa hivyo yeye kuweza kuungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni ishara kwamba Ruto amezimwa mara moja kisiasa, ambapo unajua vizuri kwamba Rais William Ruto alikuwa anategemea kuweza kupata kura eneo la Meru, lakini sasa baada ya Linturi kuweza kuunga mkono Rigathi Gachagua ama kuelekea kule maeneo ya Wamunyoro, hii inamaanisha kwamba sasa Ruto atakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kupata uungwaji mkono huko maeneo ya Mlima Kenya. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Mithika Linturi kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua ama kuweza kuelekea huko Wamunyoro inaashiria kwamba Ruto amezimwa eneo la Mlima Kenya, ama unafikiria kwamba mambo bado, ambapo viongozi wao wametangaza kwamba hivi karibuni watakuwa wanazindua rasmi muungano au chama ambacho wataweza kutumia kuweza kuhakikisha kwamba wanamzima Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba Ruto aliweza kumfurusha Mithika Linturi wakati ambapo aliweza kufanyia marekebisho kwenye baraza lake la mawaziri.